Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu pendwa ya Alhidaya. Leo tuko katika kijiji cha Kulibangala, kata hii ya Kiva, katika wilaya hii ya Handeni, na hapa tuko katika mazishi ya mtu mmoja mkubwa sana, mcha Mungu mkubwa sana, na katika bahati ambazo kwamba tumebahatika kuzipata ni kumpata katibu mkuu wa chama cha ADC Bwana Doyo maarufu.
ADC Doyo.
Naam. Kwa hiyo inshallah taala hii ni kuonyesha kwamba mazishi haya yamebeba watu wengi, yamebeba wanasiasa, yamebeba mashehe, yamebeba wazee, yamebeba vijana. Hii ni kuonyesha namna gani huyu mtu namna alivyokuwa ni mpenzi wa watu. Sasa bila kupoteza muda kidogo tumuulize katibu mkuu. Katibu mkuu, unasemaje kuhusiana na mazishi ya mtu huyu?
Mazishi haya ni makubwa kwa sababu huyu mtu mwenyewe ni mcha Mungu, ni mtu ambaye ameshiriki ibada katika uhai wake wote na ni mtu wa watu kama unavyoona, pamoja na kipindi hiki kigumu, lakini watu tokea asubuhi tuko nao pale msibani mpaka mida hii katika maziara tumemsindikiza ndugu yao kumhifadhi.
Naam. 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 La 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 la. Naam.
Kwa hiyo ni msiba mkubwa, ni mazishi makubwa na ni ya kiongozi mkubwa wa Kiislamu na ni mtu wa Mungu, ni mtu wa Mungu.
Naam, tayib. Naam.
Kwa hiyo ndio maana hali hii unaiona na watu wengi wameshiriki mazishi yake. Na
Labda kupitia channel hii tukufu na watazamaji wote huko duniani sasa wanakuona, katibu mkuu, unawahusia nini wewe kuhusiana na haya maisha ili mtu awe apate watu kama hivi? Labda kuna vitu gani ajiepushe navyo au ni mambo gani ayafanye labda?
cha kwanza ni kumtambua Mwenyezi Mungu. Huyu mtu ambaye amefariki hapa ni mtu ambaye anamtambua Mwenyezi Mungu, na ukishamtambua Mwenyezi Mungu huwezi kufanya majigambo, huwezi kuwa na majivuno, huwezi kuwa na mtu mwenye karaha, huwezi kuwa mtu mwenye maneno machafu.
Tayib, tayib.
Kwa hiyo cha kwanza, huyu mtu alielekea kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana amepata bahati hii ya kusindikizwa na Waislamu wengi kwa sababu ya tabia zake.
Allah.
Kwa hiyo wengi huko duniani na wanaotutazama ni kwamba lazima tuwe na tabia njema ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata mazishi makubwa kama.
Sawa. Mashaallah, asante. Asante. Katibu mkuu nakushukuru. Pembeni yangu hapa mkono wangu kushoto tuna mstaafu Bwana Umar Nkumulwa maarufu ambaye kwamba huyo aliyefariki ni mjomba wake. Bila shaka ana chochote cha kuweza kueleza kuhusiana na msiba huo. Bwana mstaafu Bwana Umar, unasemaje kuhusiana na namna ulivyoona mazishi haya na harakati zake, na una kidogo cha kuweza kumueleza huyu mzee labda kidogo? Karibu.
Mimi nadhani kwa nafasi yangu, nadhani ni maneno aliyozungumza katibu mkuu wa ADC yanajitosheleza.
Mashallah, la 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 la.
Na mimi mahudhurio ya mazishi, jinsi watu walivyohudhuria ni kielelezo tosha cha kuthibitisha haya katibu mkuu aliyozungumza. Kwa mimi sina cha kuongeza.
Mashallah. Oh, asante. Naam, tuna watu wengi, tuna bwana mkubwa. Hawa ni katika watu ambao wamehudhuria katika mazishi. Karibu, maana watazamaji wanakutazama. Wewe unasemaje kuhusiana na kadhia hii?
Asante, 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 asante. Mimi naitwa Omar Mohamed Doyo.
Naam.
Kwa mazishi haya ni ya kihistoria kusema kweli, na kweli tuchukue mfano kama huu walioishi mjomba, maana mimi ni mjomba.
Ewa, naam, tayeb.
Kwa kweli sina la kuzungumza kama alivyozungumza mstaafu na mheshimiwa wa ADC Doyo Hassan Doyo.
Mashallah. Naam.
Sina mengi zaidi ya kueleza.
Asante watukufu watazamaji. Ya kueleza ni mengi, lakini tushike na hayo, tutaonyesha katika baadhi ya mambo mengine yanayoendelea, lakini mtakapoona video hizi basi alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, basi mnaibonyeza, ikitokea kengele mnaibonyeza ili kupata video zetu mbalimbali. Lakini chini hapo kuna maandishi yameandikwa comment, pia mnagusa, mnaweza mkaandika jumbe mbalimbali kuboresha chaneli yetu hii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.